Anatoka huko upande wa kwetu ndio, but he was a presiding minister when Gen Zs were killed. Yaani mimi niende nisikilize maneno ya Kindiki? Kwanza afadhali Ruto alijaribu kuomba msamaha ambao ulikataliwa mbali na vijana. Sasa msamaha huyo, it cannot be just msamaha tu kiholela. Wewe Kindiki, kwanza ungeomba msamaha because you are the minister for the interior when Gen Zs were killed. Tuanze hapo, tuwe waangwana. Tuwe waangwana kuomba msamaha na kusema tena Ojwang ameuawa, omba tena msamaha because wewe ni deputy president wa half term. Si ni wa half term, wa one term. Ameteuliwa, hakuchaguliwa na wananchi. Kwa hivyo wache kutumia jina langu, wajue hata Ruto mwenyewe, God willing. I'm saying God willing. Ruto mwenyewe anajua kama kuna mpinzani wake sugu ambaye atakutana kwa ballot in the next election ni Stephen Kalonzo Musyoka. So, yeye mwenyewe anajua, because unajua unaweza ukahisi kwa roho yako, anahisi, he knows it. If we are going to make this country a democracy, President William Ruto knows that I will be in the ballot against him. So the rest of it is irrelevant. Watu waweze kurukaruka juu chini. The rest of it, I have no problem with Kindiki Kithure, ni kijana yetu. In fact, huko kwa Tharaka mwite ntaka yakwa kijana yangu ntaka. But this thing, I have no problem with Kindiki. I have a problem with William Ruto, who has misled
Party leader Kalonzo Musyoka has dismissed Deputy President Kithure Kindiki overtones, stating that he will not entertain any attempts to co-opt him into the ruling administration. Kindiki had made recent praise Kalonzo's leadership during a tour to Ukambani region, suggesting that the veteran politician would be valuable ally with working with President William Ruto. However, Kalonzo refurbed the gesture, declaring his unwavering stand against the current regime and emphasized his alliance with former Deputy President Rigathi Gachagua and the broader opposition movement. He criticized the government as dishonest and worthy of his cooperation, maintaining that he would only associate with leaders they consider credible and principled. He expressed strong disapproval of Kindiki's role in recent national events, particularly regarding the handling of young, young protesters and the controversial death of digital influencer Albert Ojwang. Kalonzo indicated that the deputy president should be held accountable for this incident due to his former position as Interior Cabinet Secretary. The Wiper leader also cautioned the ruling alliance against using his name for political mileage in the Ukambani region, insisting that he remains a key opposition figure with clear intent to challenge President Ruto in the 2027 general election.
problem in this country right now. And not just in the country, by the way, even in the region, our democracy is under serious test. So we have a katiba. Hiyo katiba hiyo ndio inatupa uhuru wa kuabudu hapa. Wananchi wa Kenya kuna uhuru wa kuabudu bila kuchokozwa. So I want to assure Kenyans, mimi, I cannot contemplate. They use my name and I'm just a sinner saved by grace. Ati iwasaidie. I want to tell Kenyans, hawa watu wameenda beyond kusaidika. Lazima waombewe huyo shetani aina hiyo atoke, so that this country inaweza kupumua. Jana, kesho mahakama nadhani itapeana direction juu ya vile huyu inspector generali wa kiwango cha pili, huyu bwana Eliud Lagat, mambo yake yako kotini. Wakili Njiru tumewaamurisha hawa, you are getting directions, Senator Maanzo, Because we believe it is not a matter ya kuchezea, and therefore Bishop Dio, we bring this matter to you because there's a weeping Kenyan family in Homa Bay. There are many other weeping families. Bwana Kindiki anatoka huko upande wa kwetu ndio, but he was a presiding minister when Gen Zs were killed. Yaani mimi niende nisikilize maneno ya Kindiki. Kwanza afadhali Ruto alijaribu kuomba msamaha ambao ulikataliwa mbali na vijana. Sasa msamaha huyo, it cannot be just msamaha tu kiholela. Wewe Kindiki kwanza ungeomba msamaha because you are the minister for the interior when Gen Zs were killed. Tuanze hapo, tuwe waangwana. Tuwe waangwana kuomba msamaha na kusema tena Ojwang ameuawa, omba tena msamaha because wewe ni deputy president wa half term. Si ni wa half term, wa one term. Ameteuliwa, hakuchaguliwa na wananchi. Kwa hivyo wache kutumia jina langu, wajue hata Ruto mwenyewe, God willing. I'm saying God willing. Ruto mwenyewe anajua kama kuna mpinzani wake sugu ambaye atakutana kwa ballot in the next election ni Stephen Kalonzo Musyoka. So, yeye mwenyewe anajua, because unajua unaweza ukahisi kwa roho yako. Anahisi, he knows it. If we are going to make this country a democracy, President William Ruto knows that I will be in the ballot against him. So the rest of it is irrelevant. Watu waweze kurukaruka juu chini. The rest of it, I have no problem with Kindiki Kithure, ni kijana yetu. In fact, huko kwa Tharaka mwite ntaka yakwa kijana yangu ntaka. But this thing, I have no problem with Kindiki. I have a problem with William Ruto, who has misled in terms of the leadership of this country, who has to lose in a democratic manner. And that is our pledge as the united opposition. We will not relent. We will not surrender. We will not be bribed. We will not be coerced. This is why next week tunakumbuka vile vijana waliuawa. In 2023, mimi nilikuwa kwa mtaa na huyu bwana, huyu waziri huyu. I don't know how he escaped being killed in Mathare. Aliniwacha nikikufa ndani ya kwa gari na tear gas. Yeye akaponyoka. That day Raila karibu auawe Pipeline. Mimi nashangaa Raila anafanya kama anajali mambo ya watoto. Why should he be in bed with these people? I really get surprised. Na nilimuuliza Mheshimiwa Raila, kama sasa 2013 mimi na wewe na Eugene na Martha karibu tuuawe, mbona wakati huo hatukuenda kufanya kusema 2013? Because what they did kuniuliza mimi niwe co-chair na Kimani Ichung'wah kufanya mambo turekebishe angalau tuone vile uchaguzi ujao haitakuwa wa aina hii. Huku niambia wakati huo tufanye broad based. Sasa 2024, because Raila alisema aliona jamaa huyu Ruto karibu apeane serikali kwa majeshi, si angepeana 2023? So these are truths. Therefore I will work with a truthful man called Gachagua.